Ushoga haukemewi. Ushoga tunatakiwa tuondoe kwenye malezi, tumeelewa? Lakini namba 2, unawezaje kukemea ushoga wakati wanaume wengi Tanzania sasa hivi, duniani tunaweza kusema, wanataka wanawake wawageuze kinyume?
Eh?
Wanageuza wanawake kinyume, si umeelewa? Yani ngono ya kinyume, alafu unataka unasema unakemea ushoga.
Hapa nataka kuondoa.
Hivi unakemeaje ushoga wakati wewe unaomba wanawake utembee nao kinyume na maumbile? So Watanzania wote wanaume na mheshimiwa, wanawake tunastahili kuwapigia magoti kwa sacrifice wanaoitoa, kwa maisha wanaotupa na kwa uvumilivu wanaotoa kwa wanaume na watoto. Tutawapigia magoti tu. Lakini kitu kingine cha kujiuliza, ndugu zangu wa Katoliki wanampigia magoti nani kanisani?
Mungu.
Nani mwingine wanampigia magoti kanisani?
Sijui.
Bikira Maria. Bikira Maria ni nani?
Mama wa Yesu.
Hiyo sio mwanamke?
Ni mwanamke.
Kwa nini wanampigia magoti?
Alituzalia Yesu. Aliwazalia Yesu.
Kwa hiyo Bikira Maria ni mwanamke. Kanisani kila siku mara 5 mara 10 kwa siku wanampigia nani?
wanampigia magoti Na sala nyingi sana.
Na sala nyingi. Lakini Bikira Maria ni nani?
Ni mwanamke.
Kwa nini tunampigia magoti? Kutokana na sacrifice, si ndio? Na kutumika kwake kama vessel kutuletea nani?
Yes.
Mwokozi.
Mwokozi, yeah.
Ni mwanamke. Tuna sanamu zake, tuna picha zake, tunampigia magoti. Kwa hiyo swala la magoti, ndugu yangu mheshimiwa na wanaume, swala la magoti ni heshima kwa mtu ambaye ana thamani kwako na ameonyesha kutoa thamani kwako. Si umeelewa? Kupiga magoti mwanamke sio umama.
Kwani umama ni nini?
Asubiri ndo nataka niende. Kupigia magoti mwanamke sio umama.
Umama ni nini kwanza?
Ngoja nimalizie.
Kwa nini mnatudharau baada ya kuwazaa?
Umama, subiri, umama nataka niongee, ndio maana nasema nataka tuongee vizuri wewe.
Sielewi. Kwa sisi tukishazaa tunakuwa hatuna thamani.
Kwa hekima tuongee, subiri, kwa hekima tuongee na mheshimiwa. Umama ndio uliokuleta duniani. Umama ndio uliokunyonyesha kama ulinyonyeshwa.
Kwanza alikaa miezi 9.
Umama ndio uliokulisha.
Kwanza hii miezi 9 jamani.
Umeelewa?
Hivi mnaelewa maana ya hili tumbo hili?
Subiri. Sikiliza, umama ndio uliokuwa unakuchamba, unakuosha, unakufuta mavi.
Maybe kabla hujafika huko.
Umeelewa?
Hili tumbo hili mama ndio anakaa nalo.
Umeelewa? Umama, unasikia, umama ndio umekufanya leo wewe unaweza kusimama na ndevu zako, umeona, na kazi na fursa zote unazozipata kwa wanaume wote pia. Huu umama ndio umeweza kukulea. Kwa hiyo kusema kwamba mwanaume kumpigia magoti mwanamke ni umama, tunakosa kwa sababu huu umama ndio uliotuleta hapa duniani.
Kama ni dharau.
Umeelewa? Ndio maana nikasema Katoliki ni moja ya oldest organizations za Kikristo. Tunampigia magoti Maria kila siku. Why? That's the question, hatujiulizi hilo swali. Ni mwanamke yule, si ndio? Kwa hiyo kupiga magoti sio kama ni weakness. Ni actually is a powerful sign ya mtu ambaye ana mamlaka kuonyesha highest level ya appreciation. Sijui umenielewa? Kuonyesha highest level ya appreciation kwa mtu wako. Sisi tunasema hivi, unapompigia magoti mwanamke kama unataka kumuoa au for the sense of respect, si ndio? Maana yake unasemaje? Sisi kwetu sisi sasa, maana nikisema kwetu sisi tunawaamini Biblia. Mwanamke ni moja dunia nzima ambaye nimemchagua. Sijui umenielewa? Yaani katika dunia nzima mwanamke huyu ambaye nimesema huyu nitakufa naye.
Mmoja
Sijui umenielewa? Maana yake the highest respect and honor tunampa yule mwanamke. Lakini sasa shida, kama wewe una wanawake wengi na huyo ulimchagua sio kama ndo yeye peke yake, au umemchagua kwa sababu zako zingine, tendo la Sikia, ngoja tunaenda huko, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu.
Za kupikiwa kama alivyosema. Asipopika, chukua vitu I say.
Kama wewe hujamchagua mwanamke kwa hivyo vitu, huwezi kumpigia magoti, kwa sababu mwanamke kwako anakuwa ni item, ni kitu, ni transaction, sio, anakuwa kama mzigo, hawi kama partner. So nataka tu understand hichi kitu cha kupigia magoti, sio, umeelewa? Sasa twende kwenye point ya pili.
Hiyo ya pili aliyosema kwamba kama mwanamke akupikii.
Ah, ndo naenda. Kabla ya huko kwanza, kabla ya huko kwanza, ili unajua kuweza kuongea na kuelimisha jamii au niseme kucancel, kupinga vitu kama hivi, kwa sababu unapokuwa kiongozi Lazima uangalie sana maneno unayoyasema. Unapokuwa huko kwenye platform, social media app, lazima uangalie unavyosema. Yaani kwa sababu wewe una impact.
Unavisema kulingana na unavyovijua.
Ah, na nasema lazima uangalie impact unavyosema. Lakini kwa sababu gani? Tuna vijana wengi sasa hivi wanaangalia mitandao, wanajifunza kutokana na maneno yetu. Kwa lazima tuwe careful tunavyoviongea. Kwa hiyo turudi kwenye basics. Concept ya ndoa ni nini? Concept ya ndoa kiimani, kibiblia ni mwanaume na mwanamke kuwa kitu kimoja. Wana form partnership. Sijui umenielewa? Wana form partnership. Partnership hii ni equal. Mtumishi mkuu wa hii partnership ni mwanaume. Narudia tena, mtumishi mkuu wa hii partnership ni mwanamume.
Mtumishi mkuu maana yake nini?
Mtumishi maanake yeye ndo mtu wa kwanza anatakiwa atumikie ndoa at the highest level kama Kristo alivyotutumikia sisi. Sijui umenielewa?
Eh, mpaka akafa.
Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo unaposema unaingia kwenye ndoa, maanake unasema huyu mwanamke na mimi tutakuwa kitu hichi kimoja, na mimi ndo mtumishi mkuu wa hii ndoa na familia, watoto na mama, si ndio? Maana yake responsibility zote, kupika, kununua chakula, watoto, sijui shule, biashara, ajira, wewe ndo mtumishi mkuu, unatakiwa uhakikishe hivyo vitu vimefanya nini, vinafanyika. Mke wako ambaye ni partner wako, mnashirikiana pamoja kufanya hivyo vitu. Haimaanishi kwamba eti mimi nisipofanya kitu fulani wewe unishikie bunduki na kisu au wewe mimi nikushikie bunduki kwa sababu upiki. Sijui umenielewa? Kwa sababu hiyo sio partnership. Partnership kwanza lazima kuwe kuna maelewano, lazima kuwe kuna utaratibu. Sijui umenielewa?
Sasa hapo uliposema maelewano, alisema kauli ya mwisho mwanaume.
Sasa Ndoa hiyo ya pili Tunaenda huko, subiri kwanza. Sijui umenielewa hapo? Partnership, maelewano, sijui umenielewa kwamba sisi, mimi na wewe tunatakiwa tu achieve kitu fulani, kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, sijui umenielewa? Sasa unaposema mwanamke asipopika eti mpromote house girl awe mke, kwa hiyo maanake unachokisema huyu mwanamke sio mke, huyu mwanamke sio partner, huyu mwanamke ni kama yani wewe umemwajiri, sio umenielewa?
Anayepika.
Kwa hiyo lazima afanye hii kitu, asipofanya unampromote mtu mwingine.
Mfanyakazi wako.
Hiyo ni kama ajira, sio umenielewa? Sasa what's wrong with this? Maana yake unamfanya mwanamke kwamba wewe lazima afuate masharti yako, condition au command. Sasa huo ni udikteta, sio umenielewa?
Na alisema kauli ya mwanaume ndio kauli ya mwisho.
Sikiliza, huo ni udikteta, sio umenielewa? Sasa ndoa sio hivyo, ndoa sio dictatorship, sio umenielewa? Kwa hiyo maana yake mwanamke ana maamuzi yake kwenye ndoa, mwanaume ana maamuzi yake. Kama mnapendana kweli, kama kweli mmeelewana kuwa partner, kila kitu ni equal say. Sauti sio ya mwanaume au ya mwanamke, ni ya pamoja, na ndio maana tunasema lazima mjuane kwanza kabla mjaingia kwenye ndoa ili mtengeneze unity ya kila decision zenu. Mfano kwenye malezi, lazima wote mkubaliane mtalea vipi watoto wenu, isiye kawa wewe, mimi Muislamu, huyu Mkristo, sijui umeelewa? Kwenye masuala ya kuishi lazima muelewane, mtaishi Dar, Dodoma, Mwanza, wapi? Ikitokea kuna fursa huku mnafanyaje? Hivyo vitu lazima muelewane kabla hata mjafunga ndoa. Umeona, na mnaendelea kwa, lakini kwa sababu mnapendana mambo mengi tu, lakini haya mambo ya command, kushurutisha watu kusema lazima upike, ndio hayo ambayo yametuletea shida Afrika. Wanaume tunaongoza kwa command, tunakuwa madikteta, yaani unaleta mambo ya kwa sababu mimi jeshi ndo kuna order, unajua jeshi ndo ni order, eh? Follow my command au suffer so the consequence, sio umenielewa?
Mhm.
Sasa na viongozi wetu wengi hivyo ndo wanavyoongoza hata kwenye sehemu za utumishi. Yaani wewe ndo mtumishi mkuu, afu unataka kutoa command kwa watu unaowatumikia. Sio umenielewa? Haijalishi wewe ni nani, uwe waziri uwe nani, it doesn't really matter. Wewe ni mtumishi wa umma, unatumikia watu. Sio kwenda pale kwanza kutoa command, kujidaidai kwa watu au kujifanya wewe una power. Wewe ni mtumishi. Sio umeelewa? Sasa mwanaume ni mtumishi wa ndoa. Huwezi ukasema mke wako asipopika na nini na promote house. Kwa hiyo maana yake wewe ulikuwa unatafuta mpishi. Kwa hiyo ndugu yangu, my brother, mheshimiwa, kama hilo ndo that's the case, basi wewe ulikuwa unahitaji mke, ulikuwa unahitaji mpishi. Sijui umenielewa?
Mpishi ambaye pia atalala naye. Anataka anaipikia pia alale naye.
Tunaenda taratibu. Either utafute mpishi, si ndio? Alafu pia utafute mtu wa kulala naye. Maana hiyo ni transaction. Sijui umenielewa? Kwamba tafuta mpishi atakupikia au huyo huyo atalala naye utamlipa na mwingine wa kulala naye na mwingine wa kufanya usafi.
Yeye anataka yule ambaye anamuita mke lazima ampikie.
Sijui umenielewa? Sasa kuita mke society kwa sababu mke sio mfanyakazi wako, mke ni partner wako katika maisha, ni companion. Yaani huyu nisema katika dunia nzima, wewe ndo nataka nishare maisha yangu na wewe. Sijui umenielewa hapo? Sio mfanyakazi wako. Sasa kuna hizi nisema tumerithi culture wise, tumerithi kwenye jamii
Yes, ndio nataka niende huko.
Nataka niseme kwamba mila.
Hizi ni mapokeo, si utakita za zamani ambazo kwanza wanawake walikuwa wanaolewa wakiwa wadogo, ambao wanaendelea kuolewa. Kwa hiyo lazima wao wafanye kazi, mwanaume ndio mwenye pesa peke yake, sijui umenielewa. Lakini pili, kipindi hicho, hizo enzi hizo za zamani, mwanaume anaenda kuwinda, anaondoka, mwanamke anabaki nyumbani kulea watoto, kusort vitu nyumbani, sijui umenielewa, Kwa sababu ya function za wakati ule mahusiano ilibidi yaende hivyo.
nyumbani.
Lakini that's not the source ya ndoa. Source ya ndoa ni ile ambayo imezungumziwa ya Adam na Hawa. Kwa hiyo maana yake mfumo wetu wa kidunia hauwork na mipango ya Mungu.
Thank you.
Si umenielewa?
Naomba hapo urudie, kwa sababu hiyo ndio tofauti kubwa nayoiona.
Mfumo wetu wa ndoa, mfumo wetu wa ndoa wa kibinadamu, wa kimila, wa kidini, wa hizi traditional zetu hauweki na mpango wa kimungu.
Wa Mungu.
Mungu hakumuumba mwanaume amtawale mwanamke wala mwanamke amtawale mwanaume, but watawale dunia. Mwanamke na mwanaume watawale dunia. Lakini anachokiongea mheshimiwa, huo ni utawala.
Mwanaume atawale.
Huo ni utawala, huo sio utumishi wa mwanamume kwenye ndoa.
Sasa mbaya zaidi ni kwamba hawa watu wanaofuatilia na kusikiliza wanaweza kutofautisha
Sijui umenielewa? Na wanapiga makofi. Ndio maana nikasema yani hawa watu Umeona?
wanaweza kutofautisha kwamba haya mafundisho ni ya kidunia na haya ni ya kimungu.
na haya ni ya kimungu. Na tukisema Na tunasema ya kimungu tuna maana gani?
Wanaweza ili waweze kuchagua. Otherwise wanavuruga.
Sikiliza, tunasema ya kimungu tuna maana gani waelewe. Aliyetuumba, si umeelewa? Ndio ametuambia hivyo. Unaona hii chupa ya maji? Hii chupa ya maji imetengenezwa of course na Bakhresa, si ndio? Bakhresa ameweka ingredients humu ndani, ameziandika hapa. Sijui umenielewa? Sasa wewe kama una allergy let's say na magnesium au sijui chloride, si ndio? Si ndio? Huyu ametuambia humu ndani kuna chloride na magnesium, huyu ndo aloitengeneza. Huwezi kubishana naye.
Kwa hiyo uchague unywe ya kudhuru au uache.
Umeelewa? Sasa kwenye ndoa tumeambiwa kabisa mwanamke hataki kutawaliwa na mwanaume wala mwanaume kutawaliwa na mwanamke. In fact binadamu hataki kutawaliwa na binadamu mwenzake.
Mwanamke. Nimeambiwa
Ndio maana shida tuliyokuwa nayo sasa hivi duniani. Sijui umenielewa?
Sababu binadamu anataka vitu,
Sisi tunatakiwa tutawale dunia, vitu. Sijui umeelewa? Sasa wanachokiongea hawa kwenye hii mikutano yake na mheshimiwa alichokiongea ni kutawala wanawake. Hicho kitu ni actually sio sawa kiimani ya Kikristo, ya kifalme, ya kimungu.
Kimungu. Yaani Kristo wenyewe kuna dini na kuna ufalme wenyewe.
Sijui umenielewa? Achana nao, ndio maana mimi sitaki hata Ukristo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nasema point yako ya msingi. Mwanamke, ndio maana tunaongea sana kuhusu wanawake. Mimi nataka niseme kitu moja cha msingi. Mimi siku zote naongea hapa, nisikize vizuri.
Sasa ile
Sitakubali hata siku moja, sikiliza, sitakubali hata siku moja niko hai na masikio yangu na macho yangu nikamsikia mtu yoyote hata akiwa mwanamke akiwaongelea wanawake vibaya, awe mwanamke, I don't care wewe ni nani, kwa sababu kwa nia ya ukandamizaji, kwa nia ya kudidimiza jenda fulani au watu fulani, sio?
Anaongea utopolo. Kwa nia ya Kudidimiza,
Umenielewa? Nasema hivyo kwa sababu gani? Watu wanaotusikiliza wanaangalia, tusipoongea sisi ambao tunajua beta au ambao tunafahamu, tunajua hivi vitu, wengine wataangamia kwa kutokusikiliza. Umeona kwenye ukumbi wamekaa wanampigia makofi, anaongea kitu ambacho hakiko sawa.
Na tayari ile itakuwa imeshawaweka wanawake kwenye pressure kubwa kwamba okay, kumbe natakiwa nimpikie mume wangu.
Si umenielewa? Umeona? Umeelewa hapo? Nimpike. Hapana. My point ni kwamba hatuwezi tukakaa hapa kusikiliza watu ambao wanapotosha. Umeona, wanataka kuharibu jamii, wanataka kuharibu mahusiano jamii yetu kwa kuongea vitu ambavyo haviko sawa, Vina degrade nani gender zingine.
Haviko sawa.
Kwa hiyo one thing niseme clear.
Na vijana wataichukua hiyo kama benchmark kwamba, ona kiongozi aliongea.
Umeona? Na vijana wanachukua, wanacheka, wanafurahia. Umeona kwamba kiongozi ameongea kitu fulani. So na sasa hivi
Unashindwa kuelewa kuna viongozi wengine, ndio ile Biblia inasema mtu anapopata mamlaka, mtu ambaye ni mtumwa anavyopata mamlaka,
Sasa Asiyefahamu, tunasema asiyefahamu, asiye na knowledge, ana pass knowledge yake hiyo hiyo kwa watu.
asiye na maarifa.
Kwa hiyo niseme sasa hivi, nikwambie moja, nikwambie sasa hivi tuna rais mwanamke Tanzania.
Imagine anasema hayo maneno wakati bosi wake ni mwanamke ambaye sidhani kama anakaa na kupikia mlo.
Sikiliza, sikiliza, umeona? Alafu sikiliza, tuna waziri, tuna mawaziri ambao ni wanawake. Tulishakuwa na waulinzi, tuna mama Mheshimiwa Gwajima, umeelewa?
Tena ambaye ni bonge la role model, yuko na mme wake muda mwingi,
Sasa umeelewa? Sasa wewe unawezaje kuongea kitu kama hicho, kusema kumpigia magoti mwanamke, umeona?
ni mama au ukifikiwa na beki tatu mpandishe cheo muoe.
Wakati kila siku kanisani mmekaa mnampigia magoti Maria, umeona? Eti mpandishe cheo.
Wewe kwenye dunia ya leo ambayo bosi wako ni rais, wewe unafikiri huyu anampikia mume wake saa ngapi?
Hapana guys, hapana.
Muda wote yuko kwenye majukumu kama haya.
Anyway, tuache huko. Nafikiri kwa hiyo point wametuelewa. Nataka niingie kwenye point moja ya msingi ya muhimu.
Yaani mambo ni mengi.
Umeona? Ah, hii ni kubwa.
Hii topic iliongelewa vitu vingi sana ambavyo vimepotoshwa vingi mno.
Nataka niongee point nyingine ambayo nafikiri wameelewa point kwamba mwanamke sio mpishi, ni partner kwenye ndoa. Kazi za ndani mtaelewana na mume wako, mshare pamoja.
Kabisa. Na hapo nataka niwaambie hivi, unajua mke wa kwanza wa Muhammad amemsapoti vipi katika kueneza dini ya Kiislamu?
Sio hiyo tu, tuangalie watu katika watu walioangamia.
Yeah,
Kosa unajua lilitokea wapi? Ibrahim au Abraham.
Ibrahim alifanya nini?
Umeelewa?
Alilala na nani?
No, lakini unajua kwa nini alilala naye? Alilala na mfanyakazi wake.
Nielewe point yangu. Na maana gani nasema hivyo?
Sawa.
Lakini lile ndo moja, tunasema moja ya nini? Moja ya makosa makubwa ambayo kiimani yalitokea.
Lakini ile kosa sio la Abrahamu mwenyewe.
Umeelewa? Nielewe point yangu, nielewe point yangu nasema hivi. Nasema hii issue ya wafanyakazi hii issue
Alilala na mfanyakazi wake, lakini Mungu bado aliendelea kusimama na agano alilokuwa amemwahidi kwamba nitakupa uzazi au uzao kwa mkeo Sara, sio kwa mjakazi wako.
Lakini kumbuka kulikuwa kuna consequence ya kitendo chake. Yaani nataka kusema hii issue ya wasaidizi, umeelewa, haijaanza sasa hivi.
Eh, ndio. Na bado kwenye hiyo platform yao ya wanaume, huo mfano wa Ibrahimu wanautumia vibaya sana.
Sijui umeelewa?
Anasema Ibrahimu mwenyewe alishindwa, akalala na mjakazi wake. Kwa hiyo wanapromoti uzinzi, wanapromoti uzinzi kwamba kwa kuwa Ibrahimu lakini hata wafuatilii historia yenyewe kwamba Sara, tunafundishwa Sara haku ile imani ambayo Mungu aliwaahidi kwamba nitawapa uzazi, ni kama kuna wakati aliikatia tamaa.
Hapana, hapana. Sasa ngoja nikwambie kitu kingine. Sasa sikiliza, ngoja niseme kitu kimoja
Hilo ndio funzo kubwa, akaamua amwambie mume wake, basi lala na huyu mjakazi.
ambayo ndo maana nasema, sikiliza.
Umeona? Hawa wanaichukulia kwamba Ibrahimu alala na mfanyakazi, kwa hiyo na wewe lala tu na mfanyakazi wako au mwanamke yoyote.
Sikiliza, ngoja niongee kitu kimoja cha msingi. Sikiliza niongee hapa kitu ambacho wanaume wengi ambao wanakimbilia kwenye hivyo vitendo ni kama wanataka power au authority ambayo ni saini kubwa ya udhaifu. Jana tulizungumza, wewe ukiwa simba hauhitaji kufanya kitu chochote. Mimi sihitaji kuflex yani muscle, umeona? Kwa hiyo nachokisema ni hivi, Ibrahim, Adam, Ibrahim na Samson walikiuka maagano ya Mungu, wakawasikiliza nani?
Wake zao.
Wake zao, na kulikuwa kuna consequence kubwa kwao, manake walikosa nini? Sense of leadership. Sio, umenielewa? Umenielewa hiyo point kwamba wao wanatakiwa wasimame kwenye familia zao kama msingi, ambao tunasema wanaume sasa hivi wanatakiwa wawe ndo wawe msingi. Kwa hiyo point yangu ni kwamba hawa wanaume
Sasa hapo unaelekea kwenye ile alisema mwanaume kauli yake iwe ya mwisho.
Hapana, nielewe point, ndo nakuja.
Ndio unakoenda.
Manake mwanaume ambaye amepotea asiyejua kweli ataiongoza familia yake kwenda wapi?
Kwenda kubaya.
Kwenye maangamizo. Ndio hiyo point yangu nataka kusema, kwa sababu tumeona anguko kwa Adamu, kwa Ibrahimu, tumeona kwa Samson. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tunasema mwanaume unatakiwa uwe powerful, uwe leader, lakini you work with na mwanamke kama mke wako as partner. Sasa nataka niongee kitu kingine cha msingi ambacho ni muhimu. Katika moja ya vitu walivyoongea walisemaje? Wanasema tunakemea.
Hiyo mbona umeibrush?
Sijaibrush, nimeongea muda hautoshi, muda hautoshi, mambo ni mengi.
Unajua
Nataka niongee moja ya hapana.
Basi tuishie hapo. Bora tumalize vizuri. Hiyo nyingine tuendelee kesho.
Hapana, hapana, siwezi kuendelea kesho.
Maana hapo ni kama umesema wanawake kwa hiyo wasiwashauri.
Hapana. Hapana, nielewe point yangu.
Au umetoa mifano wanawake waliowasababisha wanaume wakaanguka.
Mungu ndio role model wa mwanaume. Umenielewa? Kwa hiyo mwanaume anatakiwa afuate maagizo ya Mungu. Agizo moja kuu la Mungu kwa mwanaume ni mpende mke wako, lakini wewe ni mtumishi mkuu. Sio, umenielewa? Katika kumpenda mke wako unasimamia what is right. Ibrahimu alitakiwa ampende mke wake, lakini afuate maagizo ya Mungu, sio kumsikiliza mke wake kwenye agano la Mungu. Sijui umenielewa hapo?
Hapo sasa umecorrect.
Umenielewa nachokisema hapo?
Hata Adamu alitakiwa amsikilize Mungu kwamba tumekatazwa hivi.
Adamu alitakiwa amsikilize Mungu, amsaidie mke wake, tumekatazwa, mke wangu njia ni hiyo. Kwa hiyo hawa wana confuse utawala, control na leadership, utumishi mkuu.
Na leadership.
Sasa ninachotaka kusema katika vitu walivyoviongea ni kwamba wanasema tunakemea, wanatoa tamko la kukemea ushoga.
Nao sasa unaweza kuendelea.
Sasa nataka niongee kwa ufupi.
Hao mashoga wametoka wapi jamani?
Sikiliza, swala jana niliongea, tutaongelea swala la ushoga vizuri, kwa sababu ushoga unatokana.
Mimi nafikiri unahitaji muda.
Nataka niongee hichi kitu kwa msingi, please niache.
Haya.
Ushoga unaweza kuletwa kwa aina tatu. Unaweza saikolojia ukawa shoga, unaweza ukawa shoga mentally kwa sababu una changamoto za kiafya, lakini unaweza ukawa shoga kwa sababu ya tamaa zako. Tutaongea vizuri, lakini zote link yake kubwa inatokana na malezi na makuzi. Si umenielewa? Sasa leo hii hawa wanaume wanasema wanatoa tamko la kukemea ushoga. Umeelewa? Ushoga haukemewi. Ushoga tunatakiwa tuondoe kwenye malezi. Umeelewa? Lakini namba 2, unawezaje kukemea ushoga wakati wanaume wengi Tanzania sasa hivi, duniani tunaweza kusema, wanataka wanawake wawageuze kinyume. Wanageuza wanawake kinyume. Si umeelewa? Yaani ngono ya kinyume.
Hapa anataka kuondoa.
Alafu unataka unasema unakemea ushoga. Hivi unakemeaje ushoga wakati wewe unaomba wanawake utembee nao kinyume na maumbile? How do you do that? Utataka kuniambia huyu mwanaume ambaye anataka afanye ngono kinyume cha maumbile, akikosa wanaume akikosa wanawake anaenda wapi?
Anaenda kwa hao wanaume wanaotoa hiyo.
Sasa leo tunataka tutoe tamko kukemea ushoga. Huu ni ujinga gani ambao kweli mtu na akili yake anaweza kuongea?
Kwa hiyo sisi wanatakiwa wafanye
Sijui umenielewa? Hawa watoto ambao tunasema leo hii huo ushoga.
Tunaondoaje ushoga?
Nimesema jana malezi kwanza.
Wanaume wanatakiwa wakae na watoto wa kiume walee tangu wadogo, waonyeshe jinsi gani ya kuwa mwanaume. Mwanamke hawezi kulea mtoto peke yake, kwa sababu mtoto atakuwa na traits za kike. Anatakiwa apate balance ya mwanaume na mwanamke, afundishwe jinsi ya kuhold hisia. Umeona, si umeelewa? Umenipata? Kwa hiyo hatuwezi hatuwezi kusema tunatoa tamko za kukemea ushoga wakati wanaume bado wanataka.
Hii mada tuendelee nayo kesho.